Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Pia kuna viasi ambavyo vimeweka. Hii inaleta tafsiri gani kwenu nyie?
Kwanza unajua inasikitisha. Umeongea jambo ambalo linaniumiza sana moyo wangu. Kuna clip zinatengenezwa za ajabu sana kwamba Prisons kaonekana sijui Lumumba, sijui Salamanda, sijui na magari yao yote mawili, sijui anafuata brother. Prisons inadhaminiwa na Silent Ocean Limited. Uhusiano wa mkurugenzi wa Silent Ocean na mkurugenzi wa kampuni ambayo watu wanaisema si uhusiano wa Prisons kufungwa. Ingekuwa hivyo timu zingekuwa haziingii mikataba na wadhamini, kwa maana kwamba yule mdhamini anaweza akawa na vinasaba na timu nyingine. Nitawape ni mfano. Tulikuwa na mkataba na kampuni moja ya kubashiri msimu uliopita. Ile kampuni inafanya kazi na timu nyingi. Kwa hiyo wale wasingesema kwamba nenda kwa sababu tunawapeni hela Prisons basi mwe mnafungwa na timu fulani. Maana ya Silent Ocean kuja Prisons, wanaamini hapa ni sehemu ambayo coverage yao wataipata. Yaani ubora pesa zao hapa watazipata. Bosi yule hawezi kuwa mtoto akaibuka akasema kwamba anatoa pesa hii ili kesho mfungwe na Dar es Salaam Young Africa. Brother, yule ka invest. Yaani kuja Prisons kaona msemo anaweza kupata coverage yake. Jukumu letu ni nini? Jukumu letu ni kuhakikisha kama club tunafanya ambacho mdhamini anakitaka. Na ndio maana pesa hiyo aliyoiahidi hapa ndio aliyoiahidi mechi ya Simba tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2022 pale jijini Mbeya, kwamba kama mkimfunga mnyama kuna milioni 20, sare milioni 10. Unajua kilichotokea? Dakika 87. Dakika 87. Sitaki kuzungumza kilichosababisha mpaka lile goli likatokea, tukakosa milioni 10. Jonas Gerard Mkude anatufunga goli moja Mbeya. Maeneo kama tulikuwa tumekaa ndo mpira ulipigwa goli ikawa limeingia. Kwa hiyo tulikosa, lakini ahadi ilikuwa hiyo. Ikaja mechi ya Azam akaweka milioni 10, mkimfunga Azam kuna 10 million. Tukamfunga Azam tukapata 10 million. Na leo hii anasema vile vile kwamba bwana, mkimfunga Yanga uwanja wa Mkapa pitieni hapo mchukue milioni 5 20, mkitoka sare kuna milioni 10. Kwa hiyo ni jukumu la wachezaji katika uwanja huu kupambana, kujitoa kwa machozi, jasho na damu. Tunawaheshimu sana Silent Ocean. Wametupa ukubwa ambao unajua sisi ilikuwa ni timu kubwa. Lakini sasa tunakuwa ni ukubwa ule ambao tunauishi na ukubwa na mdhamini kikubwa. Kwa hiyo Silent Ocean anaonyesha ubora wa Prisons na ameupa ukubwa Prisons, na ndio maana nyinyi waandishi mnaizungumza sana Prisons kwa sababu ya Silent Ocean.
Okay. Kuelekea mchezo wa kesho, labda kuna wachezaji wote tunaenda kuwakosa?
So far so good, tumekuja na wachezaji ambao tumesafiri nao wako salama. Unajua tuliacha wachezaji wawili tu Mbeya kwa matatizo ya kimaumivu. Mchezaji Jeremia Masenga, mchezaji huyu Jamali Masenga amebaki Mbeya kwa sababu ya injury, na mchezaji Samson Mwaikenda amebaki Mbeya kwa sababu ya majeruhi, lakini the rest wote tuliosajili msimu huu wamesafiri na timu. Wote ambao wamesajiliwa na Prisons wamesafiri na timu na ndio wako hapa, na wote hawa ni wazima, wako vizuri, wana afya njema, wako tayari kufanya kazi kesho. Ukitokea ni mpira, ikitokea ni mpira. Watu wasichome nyumba, wasipige waamuzi.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nadhani tumepata kile ambacho tunakitaka. Asante sana kwa taarifa yako, lakini pia cha mwisho cha kuambia tuseme mashabiki wa mpira sio tu wana Prisons, ni kipi kuhusiana na mchezo wa kesho?
Waje uwanjani wasikalili matokeo, kazi itafanyika. Wanaume wako tayari kufanya kazi, timu ya jeshi waje uwanjani, waheshimu mpira. Yaani sisi tunaingia uwanjani hatuna matokeo mfukoni, ndio maana hatuna pressure. Lakini wakija wanataka matokeo yao mfukoni, mtoto wa kike achukue kanga, wa kiume achukue sweta, atafunga vibwebwe uwanjani. Kazi itafanyika kesho.
Sasa ni maneno ya msemaji hapo, umesikia mwenyewe alivyokuambia kesho Yanga shughuli yao inakuja kuharibiwa hapo kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, na wamejipanga kesho kusherehekea ile unbeaten yao, unbeaten mechi 49 bila kupoteza kwenye ligi kuu Tanzania bara, yani NBC Premier League. Kesho matukio yote utayapata kupitia hapa JNR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, niko na director Tony.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.